Makofi. Mimi nimeelewa, sema ehe. Kumbe ukiwa na roho ya Eliabu unaweza kuwa kwenye ibada na Mungu amekukataa. Sema hasara. Kumbe ukiwa na roho ya Shama unaweza kuwa kwenye ibada na Mungu amekukataa. Sema hasara. Kumbe ukiwa na roho ya Abinadabu unaweza kuwa kwenye ibada halafu Mungu amekukataa. Sema hasara. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Mimi nimeelewa. Kumbe Daudi alivyokuwa porini, Goliati anajitokeza, Daudi anachunga kondoo, anapeleka chakula kuwalisha ndugu zake, wanamkemea. Kwa nini umekuja? Wewe una roho ngumu. Hivi ni vita, wanapigana watu wa vita, watu wenye nguvu, wenye uzoefu wa vita. Wewe ulikuja kujaje kiherehere? Mfalme alikuwa amebeba masufuria ya ubwabwa, sijui wakati kuna ubwabwa, sijui viazi, sijui njegere. Mfalme kabeba masufuria. Bwana asifiwe sana. Wanajeshi wote wenye nyota nyota wote wako porini, wameshindwa. Usumbufu wa Goliath umekuwa mkubwa, nchi imetetemeka, mfalme yuko porini. Kijana mdogo mwenye mafuta akatokea, akasema mimi naweza kumua Goliath. Wakamshangaa. Kijana mdogo hana umbo zuri, ana machacha ya miguuni, ni mchungaji wa kondoo, lakini kumbe ndiye Mungu amemwandaa kulikomboa taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Sema nakataa kutokuwa na mafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mafuta ya Bwana yatakuwa juu yangu, kibali cha Bwana kipo juu yangu, napokea kwa jina la Yesu. Mahali wengine wamefichwa, mimi huko natoka, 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 natoka. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Simama utoke, simama utoke, toka, toka, toka. Toka huko machungani, toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Yese akaita watu, watoto wake walio na hawa kidogo wanajua kuvaa suti na viatu vilivyo vizuri. Akasema bila shaka ni Shama, bila shaka ni Abinadabu, bila shaka ni Eliabu. Bwana akasema amemkataa. Bwana asifiwe sana. Mahali popote hatima yako ilipowekwa, popote akakaa mwingine, leo Bwana anamuondoa huko kwa jina la Yesu. Anamuondoa haraka kwa jina la Yesu. Halafu wewe unaenda kuketi hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Mimi nimeelewa leo. Yaani nimeelewa, Bwana asifiwe sana. Yaani nikafungua ile andiko nikalisoma tena, nikapangusa macho, nikasema ile andiko kumbe liko hivi. Bwana asifiwe sana. Kila mtu kuna sehemu anapokea. Bwana asifiwe sana. Bila upako wa Roho Mtakatifu nyakati za mwisho utakwisha wewe. Wale wakaimba, mafuta, Yesu nipake mafuta. Wewe ndo, mafuta, Yesu nipake mafuta. Bwana asifiwe sana. Mafuta ni komesha ya vitu vyote. Magonjwa yanakimbia. Bwana asifiwe sana. Tumeambiwa pia maneno yetu, kukiri udhaifu, kukiri kushindwa shindwa. Wakati mwingine watu wa Mungu wanafikiri kukiri udhaifu ndio kiroho. Sio kiroho. Huo ni ujinga wa shetani. Anasema najenga kule Bunju kibanda changu. Na kibanda naanza kujenga. Wewe, shetani atahakikisha kinakuwa kibanda. Maana umekiri ni kibanda. Mimi na kigari changu kibovu kibovu tu hivi, lakini nashukuru Mungu, inshallah nafika Kariakoo. Shetani atahakikisha kitakuwa kibovu. Bwana asifiwe sana. Lakini sema nina gari yangu nzuri sana pale nje, yani ukiona utashangaa, gari ya viwango, gari nzuri ambayo inanifaa kuja kanisani, Nanipeleka kazini, nanipeleka sokoni, gari nzuri. Mtu akifika ni ile inaitwa nini? AST. Unamkaribisha mtu, wewe mchungaji, karibu. Hii ndio gari yangu ya kifahari ambayo Bwana amenibariki kwa hii. Bwana asifiwe sana. Kama hujafikia viwango vya haya magari makubwa, kuna wakati utafika. Hilo la kwako liambie ni gari kubwa. Ah, na gari tu ya kawaida kawaida tu. Sio kama ya fulani. Ah, ni kinoa. Wewe, we. Acha hizo kwa jina la Yesu. Sema nina bonge ya gari. Ehe. Noah imepaki pale nje. Yaani hiyo Noah nikiona hivi namtukuza Bwana, namtukuza Bwana, namtukuza Bwana, namtukuza Bwana. Pigie Bwana makofi yanayostahili.